Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Naam, kama kawaida yetu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya Soul Kitaa. Naam, sasa tuna habari kemkem ambazo tunaangazia yale yote ambayo yanaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kubwa kuliko ni kuhusiana na familia ya Martha Mwaipaja ambayo inazidi kuingia kwenye headline mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na yale ambayo yanaelezwa kutokuwa mazuri kwa kipindi kirefu. Familia ya Martha Mwaipaja imeanza kupitia nyakati ngumu siku za hivi karibuni mara baada tu ya kuweza kuwa na mgogoro ambao umechukua taswira ya muda mrefu kwa kipindi kirefu mara baada ya mwanadada Martha Mwaipaja, Joan Mwaipaja pamoja na Beatrice kuingia kwenye headline mbalimbali kwa kufuatia ugomvi wao kuwa mkubwa na kuzua hofu kwa baadhi ya wadau mbalimbali wa mziki wa Injili. Kumbuka ugomvi mkubwa ni kwamba dadake Martha Mwaipaja ambaye ni Beatrice Mwaipaja alisikika akiwa kwenye media moja, vyombo vya habari vingi pamoja na sherehe moja, akiongea maneno ya kebei na maneno magumu juu ya dada yake Martha Mwaipaja. Amekuwa anashindwa kusaidia ndugu zake ambao wamekuwa mstari wa mbele, hasa kushindwa kumsaidia mama yake mzazi ambaye amemlea katika mazingira magumu na mazingira ambayo yalimwezesha yeye kuweza kuwa hapa alipo sasa hivi. Lakini Martha Mwaipaja inaonekana pia amemsahau mama yake, ndio Beatrice alipoamua kulipuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuweza kuongelea juu ya dada yake, jambo ambalo wakali wa haya mambo walipoanza kuyatafsiri kwa kutumia hekima wakagundua kuna shida kubwa kwenye hii familia. Waandishi wa habari hawakuchoka kufuatilia taarifa hizi, na ndipo walipoamua moja kwa moja kwenda mpaka kwa mama yao mzazi Martha Mwaipaja, na hapo ili kufahamu historia ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaikumba familia hii. Mara baada ya kupata taarifa zilizoelezwa ni kwamba mama huyo anaamini kwamba Martha Mwaipaja ni moja kati ya watoto wake ambao anawapenda, na pia Martha Mwaipaja amekuwa mstari wa mbele katika kumsaidia mama yake, japo kuna kipindi amekuwa akimsahau kwa muda mrefu, lakini mama hajaonyesha masikitiko makubwa ya kumlaumu Martha Mwaipaja kutokana na hali ya maisha jinsi inavyokuwa, basi ana wajibu wa kufanya chochote kile ambacho anakihitaji. Kwa upande wa Beatrice, yeye anaendelea kuilipua familia ya Martha Mwaipaja, pia akidai kwamba Beatrice anadai kwamba Martha Mwaipaja pamoja na Joan Mwaipaja sio mwanae, hivyo kuna siri ndefu kati ya hapo imejificha. Mambo kama haya yanazidi kuibua taswira mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na familia kama hizi ambazo zimekuwa zikikua kiroho, lakini kwa sasa zinaonekana kufifisha matumaini kwa wasafiri wa kwenda mbinguni mara baada ya maneno mazito ambayo tumezoea kuyasikia kutoka kwa watu mbalimbali ambao ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya skendo kama hizi. Mara baada ya tukio hili tuliweza kushuhudia Martha Mwaipaja akitoa nyimbo wakati watu wakiendelea kumsihi kwamba aendelee kunyamaza kama wimbo wake unaosema nifundishe kunyamaza. Migogoro ya kifamilia inapotokea, hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa familia za watu maarufu kama hizi? Dondosha comment yako hapo chini kupitia YouTube channel hii ya 5 Yetu Media, nami nitakuwa nikipita nazo moja kwa moja nikitokea hapa visiwani Zanzibar. Sina la ziada, tunaendelea kuangazia yale yote ambayo tunakutana nayo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata habari zilizo bora kemkem kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakati sakata hili likizidi kuchukua sura mpya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Uncle 5, don't forget follow me kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, sasa hivi kujulikana kama mtandao X, huko kote inajulikana kwa jina la Uncle 5. Tunaendelea kuhakikishia kukupa habari kemkem katika mwaka huu wa 2025. Bye tena mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Bye.